Mr. Ande Mtine. Asante pia mkurugenzi wa Jackson Group Kevin Twisa kwa maelezo mazuri. Kubwa, Young Africans tunaanza sasa kampeni yetu ya kutoa elimu, kuhamasisha wananchi juu ya ugonjwa wa Uviko 19, lakini pia kutoa hamasa ya virusi vya Ebola. Kila mmoja wetu hapa anafahamu madhara ya Uviko 19. Kama hayajakukumba wewe, basi yamemkumba mtu wa karibu yako, aidha awe ndugu, jamaa au rafiki. Kwa hiyo kupambana na Uviko 19 ni jukumu letu wote. Young Africans tumechukua hili jukumu la kuanza hamasa na tutapita kila mtaa kuhakikisha Watanzania wanapata elimu, lakini pia wanapata chanjo ya Uviko 19. Tunataka mitaa iwe salama, mitaa iwe na afya. Tunapozungumza mchezo wa mpira wa miguu, tunazungumza mchezo ambao unahitaji watu wenye afya. Slogan yetu inasema, hashtag ambayo tuko nayo hapa, ujanja kuchanja. Kwa hiyo tunaamini kwenye mitaa ambayo tutapita tutakutana na wajanja wengi ambao watakuwa tayari kuchanja na kuhakikisha mitaa inakuwa salama. Young Africans tuko na vitu mbalimbali tumeandaa kufanya kwa ajili ya mashabiki na wanachama wetu ambao tutawaelekea mitaani. Na tunaposema Young Africans tunamaanisha taasisi yote. Hatumaanishi Ali Kamwe, hatumaanishi CEO, hatumaanishi mtu fulani. Tunamaanisha taasisi yote tutapita mtaani kuzungumza na wananchi, kuzungumza na wapenzi wa mpira, tukiwapa elimu na tukiwahamasisha kuhusu chanjo ya Uviko 19. Unamtaka Fiston Mayele atakuwepo mtaani kwa ajili ya kutoa hamasa. Faisal Salim atakuwepo mtaani kwa ajili ya kutoa hamasa. Stephen Aziz Ki, kumradhi kama mmeumia, lakini pia naye atakuwepo kutoa hamasa ya chanjo ya Uviko 19, lakini pia hamasa ya virusi vya Ebola. Young Africans yote kama taasisi tutakuwepo mtaani. Sio amenikumbusha hapa Dickson Job. Sio amenikumbusha Dickson Job na yeye atakuwepo kuhakikisha tunapita mtaa kwa mtaa jiji lote la Dar es Salaam kuhakikisha awareness inapatikana na watu wanachanja. Lakini imegusiwa hapa, tuna tiketi 10,000 kwa ajili ya mchezo wetu wa kombe la shirikisho dhidi ya Club Africain. Tiketi 10,000 tutazigawa kwa mashabiki wetu na wanachama wetu ambao watakuwa wameelimika, watakuwa wamepata awareness na wamechanja kwa ajili ya kuhakikisha mitaa inakuwa salama. Lakini mbali na tiketi 10,000 tutatoa zawadi mbalimbali katika activities wanazipata katika mitaa ambayo wamehitaja mkurugenzi hapa. Mitaa yote ambayo tutapita tutakuwa tunatoa zawadi mbalimbali. Tutakuwa tuna t-shirt kwa maana ya jezi za Young Africans. Tutakuwa na kofia ambazo tutazigawa kwa mashabiki wetu. Lakini kubwa zaidi kwa mshabiki na mwanachama Young Africans, hii ndio fursa pekee ambayo utaipata ya kuwa karibu na makombe yako matatu ambayo klabu yako ilishinda msimu uliopita. Tutakuwa na station ambayo makombe yote matatu ya Young Africans yatakuwepo. Kwa hiyo mwanachama na shabiki wetu akija, anapata elimu, anapata kuelewa kuhusu Uviko, anapata chanjo yake, lakini pia anapiga picha na makombe yake ambayo klabu yake imeshinda msimu uliopita. Ni makombe matatu. Binadamu tumeumbwa kusahau. Makombe yako matatu. Tuna ubingwa wa ligi, tuna ubingwa wa Azam Sports Federation na tuna ngao. Yako matatu. Wanachama na mashabiki wetu watapata nafasi ya kupiga nayo picha katika mitaa ambayo tutakuwa tunapita kwa ajili ya kutoa hamasa. Kwa hiyo niwaombe mashabiki na wanachama wa Young Africans, lakini pia niwaombe wapenzi na wadau wa mchezo wa mpira wa miguu kuhakikisha tunaungana kwa pamoja kuifanya mitaa inakuwa salama. Tunaungana kwa pamoja kuhakikisha wote tunakuwa wajanja kwa sababu ya kuchanja. Tupambane na Uviko 19, lakini tunafahamu virusi vya Ebola viko jirani, vinakuja. Kwa hiyo lazima tuhakikishe jamii yetu inapata elimu na tunakuwa tayari kupambana na matatizo haya. Tunaomba mashabiki wa Young Africans mjitahidi mnapotoka kuja kwenye vituo tutakavyotangaza, mje na familia zote. Kama unaweza kumbeba mkeo, Beba watoto wako, njoo nao wapate chanjo ya Uviko 19. Pamoja na hizi burudani ambazo tutazitoa, wasanii mbalimbali wakubwa ambao watakuwa wana perform kwenye station tulizokuwa tunatoa huduma, lakini hakikisha unamkumbuka, unaikumbuka familia yako, lakini unamkumbuka rafiki yako, unamkumbuka ndugu yako, kuongozana naye kuja kupata chanjo hii. Chanjo hii ni muhimu sana, na Young Africans kwa kushirikiana na UNICEF tunaamini tunaweza kuhakikisha tunasambaza elimu kwa kiasi kikubwa na Watanzania wanachanja, na tukifika Novemba 2 pale Benjamin Mkapa kwenye mchezo wa Club Africain, basi mashabiki watakaokuja pale tunaamini wote watakuwa na afya njema, watakuwa wamejilinda vizuri na tutashangilia pamoja kutoka mwanzo mpaka mwisho. Kwa nafasi hii nikaribishe maswali machache kutoka kwa waandishi wa habari kama yapo, kisha tuendelee kwa zoezi linalofuata. Mtu atakayekuja akapata elimu akachanja anapata tiketi yake ya bure kwenda Benjamin Mkapa kuangalia mchezo wa Club Africain dhidi ya Young Africans. Lakini la kuongezea hapo na la muhimu kabisa kwa mashabiki na wanachama Young Africans, kwenye hamasa hii tutakuwa tunaifanya, tutakuwa sambamba pia na Kilinet. Kwa hiyo mashabiki na wanachama Young Africans, hii ndiyo fursa nzuri kwao kujisajili kwenye mfumo wetu wa kidigitali kuwa mwanachama au shabiki wa Young Africans, na papo hapo unapata kadi yako. Yaani unajisajili unapata kadi yako. Kwa hiyo hii activity tunayoifanya kwa hizi siku 5, utapata elimu ya uviko, utapata elimu kuhusu virusi vya Ebola, utachanja, utakuwa salama wewe na familia yako, lakini pia utapata nafasi ya kujisajili kwenye mfumo wa kidigitali wa kuwa mwanachama au shabiki wa Young Africans, na utapata kadi yako hapo hapo. Unaweza kujisajili, unachukua kadi yako. Kwa tunaamini kwenye hizi siku 5 mashabiki na wanachama wa Young Africans watapata kila ambacho wanastahili kutoka kwenye timu yao. Kubwa tunaomba ushirikiano wao, maeneo ambayo yametangazwa tutayatangaza pia kwenye platform zetu, mitandao ya kijamii kwa ajili ya kuwajulisha watu kila siku Young Africans itakuwa eneo gani kwa ajili ya kutoa hizo huduma. Kama kuna swali lingine la nyongeza, baada ya kuikava jiji la Dar es Salaam kwa kiasi kikubwa, tutafuatia na mikoa mingine miwili. Tutakuwa na programu ya Mwanza, tutakuwa na programu pia ya mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo kabla ya Novemba kumalizika, tutakuwa tumejitahidi kukava mikoa hiyo mitatu kuhakikisha Watanzania wanakuwa salama na wanapata elimu ya kutosha kuhusu ugonjwa wa Uviko 19, lakini pia kupata elimu ya kuhusu virusi vya Ebola.